Coast.
Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo kesi iliyowasilisha seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah akishtaki serikali ya kaunti hiyo dhidi ya ufisadi, ubadhirifu wa fedha pamoja na masuala mengine ilianza kusikilizwa katika mahakama ya Busia. Omtatah anaitaka mahakama hiyo kusitisha ujenzi wa kituo cha kuegesha trela katika eneo la Mundika na vibanda vya kisasa mjini Busia. Akiwasilisha hoja zake mbele ya Jaji William Musyoka, Omtatah alidai kuwa serikali ya kaunti ya Busia chini wakati huo imekuwa ikiendesha shughuli za serikali bila uwazi, huku akiitaka mahakama hiyo kushinikiza serikali hiyo kuwasilisha stakabadhi muhimu kuhusu utaratibu uliofuatwa kupeana ardhi inayojengewa vibanda mjini Busia.
I know we only deal with Mr. Assurance man of it, so I want to.
The county government of Busia earn that kind of money from such a park, handling close to 3 to 2,000 trailers every day, even if you charge 500 shillings per parking? Why should that money go to an individual? So, my lord, this thing needs to be stopped until there's full disclosure of what is going on. If the court finds that the trailer park was procured without documentation being availed to the public and to myself, and there was no public participation, what is consequential to that? I have not demonstrated that it will be derogatory. In fact, my lord, from their own submissions of telling you utadu, tushafanya utadu.
Didn't the senator go to the EACC in the first instance and report allegations of corruption? He says procurement laws was flouted, but he has not gone to the administrative bodies for procurement. He has not shown us any complaint filed around procurement with these statutory bodies.
Taasisi ya KEMRI kwa ushirikiano